Mtu 10,000 10,000. Basi riziki na choma ubani ibada. Nimemaliza na sina kingi wala sijafikia hao mnaona nyie kila siku wako sijui na nani, sijui wako na tajiri gani mwenye kampuni, mpango wao. Mimi Doto Magari niko chini ya mwembe na nyoa na kunguli, hamna hata marumaru wala nini hapa. Kokoto zinakuumizeni, lakini naishi na napumua. Na kila siku napanda ndege za mama Kizimkazi na nikiamka makompasi kama hivi milioni 6 hii. Sasa kwa nini nimtukane mtu? Kwa nini nibishane na kinyamkela? Kwa nini nibishane na kituko kama wewe? Kwa nini nibishane na
Mashabiki
Mtazamaji, burudani ziko sawa kwa sababu mbele yako yupo Doto Magari, the most expensive saizi anajiita hivyo kwa sababu ukiangalia, achana na namna ambavyo saizi amezagaa barabara nzima, mabango ni yeye, kila sehemu kila ni Doto Magari. Tusikilize hapa ambaye anazungumza siku ya leo kwa sababu jana mambo ambayo yametokea ni mengi sana. Tusikilize Doto, mambo vipi?
Salama ndogo zangu, sogeza pembeni kidogo maiki zenu.
Haya bwana, tumesogeza.
Juma Lokole mnamuoji sana. Si unajua anaumwa Juma eh?
Ah, anaumwa tena Juma.
Ndio maana ndo kakwambieni hivyo. Sogezeni huko.
Aha, anaumwa nini tena Juma kwanza mbona?
Ndio maana nikakwambieni zisikae karibu na mimi, wengi mnakutana nao wana matatizo.
Sawa. Sawa, sawa, tumesogeza hapa.
Ehe.
Wamekufanyaje?
Jamani. Ehe, mnasemaje wadogo zangu?
Bado mashabiki wanajiuliza msemo wako umekaa vipi yani?
Ah,
Why umtagi Juma?
Jamani, nimekwambieni watu wengi mnaongea nao hizi kamera. Kwa hiyo wengi wana matatizo, sogezeni huko.
Uzuri wa bahati sisi hizi media unazoona hapa tuna kama siku chache hivi hatujazungumza na Juma, kwa hiyo ziko salama kabisa. Hebu zungumza.
Ehe, haya nakusikilizeni, mnasemaje?
Kwa nini umemtagi Juma kwanza direct?
Hamna tu. Au ni mambo yake anafanya anatufurahisha. Au unaona anatuchukiza vinjunga vyake anavyovaa. Au uoni kama jana ulivyokuja hujaona balaa lao vinjunga vyao walivyovaa. Kwa hiyo lazima ucheke umfurahie tu. Afu sisi tujue tuna swali eh. Sasa kuna vitu vingine anavyofanya Juma kinyume na maadili. Jua si watu unajua mimi nasali sana eh. Si unajua si Waislamu, watu wa ibada sana. Sasa kama alivyokuja jana vile kwa kweli kwa mimi ninaofanya ibada sijapendezewa. Sema siwezi kuonyesha mdogo wangu rafiki yangu sana Juma. Lakini kuna baadhi ya watu comment za leo nilivyopost umeona. Lakini mimi sijapendezewa kuvaa vile. Sasa nitasema nitafanya nini na mdogo wangu? Na akaja kunioji kakake influencer star kwa sababu alikuwa anania kunizalilisha, hapajue ninakoishi. Bahati nzuri kanikuta kwenye maeneo yangu ya kazi. Kwa hiyo akaumbe wao umeishia hapa.
Challenge zimetaka.
Rengi zimetaka paa hivyo. Challenge yake anaendesha Jumamosi mpaka Jumapili kama ya Sabato.
Lakini Juma alisema kuwa tukudai utupeleke unapoishi.
Njoeni tu siku yote surprise. Mnakunywaga chai? Mnakunywaga nini chai?
Watu mimi nakunywa chai wanakunywa.
Chai ya rangi mnakunywa?
Nakunywa.
Basi mje, pangeni siku mje. Mje.
Amesema huna hata parking ya gari.
Nyie njoeni. Kwani nyie mnakuja na nini? Si mnakuja na usafiri. Mtasimama wapi? Mtaona, mtaingilia geti gani? Hivyo.
Sawa bwana Doto, sasa jana nadhani umeshuhudia, pengine uende una furaha, yani miongoni mwa watu ambao una furaha pengine kuona Harmonize pamoja na Rayvanny wanaungana, kwa sababu jana tulikuwa na Rayvanny pale ameingia pale Konde Village ambako ni nyumbani kwa Harmonize. Wewe kama Doto ambaye siku zote unajaribu kuzungumza kile kilicho na ukweli ndani yake, watu wakisema hivyo, ni lipi la kuzungumza sasa? Usemi wako ni upi?
Maisha kuungana kwa vijana wote, haswa kwa wasanii kama wale, lazima tupendane ili tuifanye hela isiende mbali, izunguke humu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam au kwenye jiji la mama rais wetu Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Kwa hiyo ni upendo, watu wakipendana ni upendo, hela inakuwa ipo, sawa. Watu wakichukiana hela inakuwa ngumu, sawa. Hela inapatikana kwa shida kwa sababu watu wanaishi kimatabaka, lakini watu wakipendana hela inakuwepo, na ndio mama anayataka haya mambo, watu tupendane.
Lakini Doto, kuna mashabiki zako wanategemea sasa hivi waanze kujitambulisha kama chawa Rayvanny. Imekaa vipi?
Mimi si chawa Rayvanny, yule mimi mdogo wangu. Mimi si chawa.
Tunaona unapiga debe sana, afu watu wanasema,
Sipigi debe yule mdogo wangu kama watu wengine wanakiwaona na wafurahia, sawa. Hivyo maisha yanaenda.
mashabiki wanasema mtu mwenye hela hawezi kuongea vile.
Kwa nini?
Unaongea sana.
Hayo maneno ya watu. Na duniani bila changamoto za watu hujaenda mjini.
Na ndio maana kuna mashabiki wakasemaje, hebu muulize Doto baadaye ukienda kwamba Doto ni chawa ama Doto ni muongeaji, yani msemaji wa wasanii.
Mimi ni msemaji kwa yule mdogo wangu, si chawa. Chawa ungeniona kutwa niko nyuma ushuzi wake kama mtu fudenke. We chizi, ni umekuja umenikuta ofisini kwangu. Chawa saa 12 niko mlangoni kwake kama mtu fudenke. Kutwa na usikiliza ushuzi wa mwenzie tu. We vipi bwana wewe?
Wewe mtu fudenge. Fudenge nani tena?
Mimi nikuta ofisini kwangu hapa, influencer nahamasisha wateja kibao kule nauza magari.
Hapo hapo Doto.
Sasa hizi utakao nikute kwa jamani, nyie mmesoma.
Doto hapo hapo. Unajiita influencer lakini but unajiita msanii.
Elimu tunayo.
Imekaa vipi? Wewe ni msanii, ni star au ni influencer?
Hiyo unasema wewe. Nadhani wewe unanijua mimi naitwa nani. Sawa. Hiyo sio msanii unasema wewe. Msanii wa nini?
Tunaona unajiita star.
Huyu unaona kavuta bangi, uskanka hiyo. Waarusha hawa.
Sawa Doto, sasa tuzungumze pale kwa Rayvanny kwa sababu wanasema baada ya kuungana wao huenda kuna kitu kitamisi. Kwa sababu gani? Watu washazoea changamoto za kuona Rayvanny huko amekiwasha, Harmonize huko.
Kuungana sio kuungana kwenye mziki, kwenye kazi, wameungana tu kwa sababu wote ni watu wa sehemu moja. Kwa hiyo kwenye matamasha lazima wakutane, lakini kwenye breakdown sijui mnasema stage, kila mtu kivyake. Huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake, huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake hivyo. Kwa hiyo watu wakimaliza mziki wanakutana. Tengua kauli, unasemaje?
Bosi wao sasa hizi unadhani yuko kwenye hali gani? Kuona vijana aliowatengeneza baada ya kuachana achana na sasa wanaonekana wana kama, kwa sababu jana alikuwa na jambo lake pale Tips akiwa na kijana wake D Voice ambaye ametambulishwa. Wakati huo vijana wanaenda kutengeneza wao, watu wanasema sasa ni kick ya kuzima ile kick ya D Voice. Hii unaona iko sahihi kwa bosi wao wa zamani?
Hilo mnasema nyinyi. Watu wakiungana wale wote ni washikaji. Wadogo zangu wale, Rayvanny, Konde Boy wadogo zangu. Wamekutana tu wanaongea mambo yao. Hayo mambo yenu ya kusema si mzima huyu, si kukutana wa mzime nani. Hayo mnaongea nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya.
Lakini
watu wote wanapendana. Hata yule bosi ndio mnamtanyie bosi, anawapenda wale. Watu wote wanapendana, hamna anamchukia mwenzie. Hizi ni njama za kazi, sawa? Au maisha kutengeneza hela kwenye kazi. Wewe unavyoona kuna mtu anamchukia mwenzie? Nakuulizeni nyinyi, hebu sogeni mic zenu. Sogea, wewe sogea. Sogea, kuna rasta zako za maji ya moto, rasta zina rangi rangi kama mdoli. Huyu ana akili kweli? Ndio maana anayoji vitu vya kipumbavu, angalia mimi rasta yake. Ana rangi kama 8 kwenye rasta kama mdoli. Toka hapa. Huyu ana akili huyu.
Sogea basi mimi huku. Sasa Doto, ndio hapo hapo tumeshikilia hapo hapo. Kwa nini kama wao kweli wanapendana? Kwa nini jambo la Diamond ambaye ndio bosi wao wa zamani analitengeneza, alafu na wao tena wanatengeneza jambo lao kubwa?
Tengua kauli, hakuna bosi.
Tajiri yule kawatoa yule.
Sawa. Wale wote ni wafanyabiashara. Hilo neno la bosi hakuna. We tena ukikusikia utapigwa wewe. Utapigwa. Rayvanny anacheza judo, Konde Boy anacheza judo. Hilo neno la bosi tengua. We sema tu kwa nini watu wako hivi. We. Bosi ni Mungu peke yake.
Lakini tumeona kipindi cha nyuma ulikuwa unamkana sana Konde nali Harmonize, lakini sasa hivi tunaona unamappreciate baada ya kupata tuzo na baada ya kuwa pamoja na Rayvanny. Why? Kipi ambacho kimekuconvince wewe sasa hivi kuanza kumappreciate Harmonize?
Lini namkana Harmonize?
Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuuliza kuhusiana na Harmonize ukaniambia usinitajie huyo mtu.
Huyu yuko sawa, anakumbuka vitu. Unaona maneno. Hebu rudia tena, unafanyaje?
Kipindi cha nyuma nilikugusia story ya Harmonize, ukaniambia usinitajie huyo mtu, lakini sasa hivi naona unamappreciate. Why?
Uligusiwa, ulikumbuka kama ulivyosema mwanzo.
So sikukumbuka, bali nilikwambia.
Hayo unaongea.
Sio umjibu.
Nimjibu vipi? Mjibu yeye. Nimwambie nini?
Doto leo amekala, Doto leo
unaachwa kuangalie kule kwenye media. Unajua tuko live
hapa. Comment za watu zinasema Doto anapoongea kitu baada ya sekunde 2 anasahau alichokiongea. Ni kweli?
Labda wewe ndio umesahau ulichokiongea. Mimi unaniuliza vitu vingine najibu vitu. Wewe uko vipi? Niulize ulivyoniuliza hapa.
Bado comment za watu ni nyingi. Eti unamuogopa Gigy Money.
Nimuogope nani? Kuna mtu anamuogopa mwenzie? Hao wanataka kunigombanisha. Yule mimi nampenda dada yangu, hana shida, tunaelewana. Vichwa vyetu, akili zetu ziko sawa. Simuogopi mtu mimi.
Lakini tunaona Mwijaku kipindi cha nyuma hapo amesema Tesi alinunuliwa gari, aliongezewa hela na Vunja Bei akamnunulia gari, akampa fadhila. Lakini kwa mapua Kwa mapua yeye kanunuliwa gari na Diamond, gari 4.
Yaani hata wewe mwenyewe unaongezwa habari hujui.
Je, anarudisha fadhila gani?
Hizo unaongea mimi hata sijui hizo habari. Unasemaje? Labda ndio nakusikia sasa hivi unaniambia habari gani?
Yaani Mwijaku amesema hivi, Tesi alinunuliwa gari na Vunja Bei.
Hapa kuna kazi.
Alinunuliwa gari na Vunja Bei. Tesi akampa fadhila Vunja Bei.
Mletee kibiliti amalize bangi yake nyingine wewe.
Hamna atumii.
Mletee kibiliti.
Doto
unavuka alivyo. Naona ukweli skanka kavuta. Au msikika kauli, sogezeni tena basi jamani.
Sogeza hapa.
Juma hizo anaongea.
Tuambie, ngoja kwanza tuambie bwana Gigi.
Acheni bwana, hizo mnaongea nyinyi.
Hakuna Doto siku hizi wewe muoga.
mtu bwana.
Sana Juma, why Juma?
Sitaki maneno na watu. Juma mdogo wangu, Juma mdogo wangu namkubali. Msanii yuko Wasafi.
Doto pengine umeanza kuwa muoga kwa sababu ya ambassador mwingi. Mbona usemi sasa hizi? Ameni Doto.
Nikwambie kitu. Mimi tayari nishajipata. Kwa hiyo sitaki kubishana na mtu yoyote. Hata wakija wengine sio wanataka kujua maisha ya Doto. Unajua kuna wengi sasa hivi wanataka kujua maisha ya Doto yuko wapi na alitokea wapi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu yoyote. Yaani hata wakija mimi nakaa kimya. Sawa. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari msinigombanishe na watu. Kwa maisha sasa hivi mimi nilivyojipata, sitaki kupiga kelele kila nikiamka.
Lakini mbona wanakuandama?
na makompasi. Sawa, lazima niandame kwa sababu mimi ndo nawika, niko moto. Hakuna mtu yoyote sasa.
Tujue makaratasi au ujue huko nyuma.
Mimi sijasema namzidi mtu, mimi nakuonyesha tu kipato changu cha kazi cha Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Mpaka hizo zote hizi 2000 2000 zote baraka za Mungu. Zingine Mpaka euro hizi.
mpaka vitu zione.
Naomba ulinzi jamani. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi sitaki kubishana na mtu yoyote. Kwa riziki ninayoipata, hata mtu anitukane mimi nanyamaza. Hata mtu a comment chochote, sijui baba yake alikuwa, sijui Doto alikuwa nani, mimi kimya. Riziki tayari nishaipata. Na jioni bado haijafika kwa sababu ya mama, kibarua chake hichi. Kizimkazi.
Tutegemea Sasa hivi na yeye akianza ruti za nchi za nje.
Hiyo naongea wewe, nikafanya nini mimi? Niko kwa mama, mimi Mzalamu, nje napajua wapi? Nje ndo hapa, ndani ndo hapa. Unipeleke wapi? Mkono haufungi huu.
Doto.
Mkono haufungi. Kwa hiyo mwachage maneno yenu ya kuja kuzojojo watu. Si tayari tushajipata. Hapa namwangalia tu anaonipenda mshabiki wangu, nitoe milioni nigawe.